Na nikasema kuna vitu vingi vimetokea katika njia, ambapo rifa yetu inapatikana kwenye 6:8 kitabu cha Kutoka. Usije ukasahau pale. Nataka leo niende mbali kidogo. Kwa maadui wa aina ngapi? Nne. Nimedadavua aina nne za maadui, lakini adui mkubwa nikawa ninamzungumzia yule ambaye mtu anakaa naye alafu amtambui. Nikazungumza kwa habari ya adui anayekuwa njiani amekusubiri ili upite akukate miguu, na nikaelezea kwa habari ya adui anayekusubiri eneo lako la mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa najaribu kuelezea kwa habari ya wana wa Israeli, kile kipengele ambacho Musa anang'ang'ana na Farao, mwisho wa siku anampa ruhusa, anamwambia nendeni sasa mtumikie Mungu. Uadui ule wa pale alipokuwa unakoma, unatokea uadui wa kufikiri tumwache kwanza aende, alafu asifike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi kwenye mioyo yao wanawaza uokoke lakini usifanikiwe, okoka lakini usibadilike. Yaani kuna mtu unakuwa kwenye wokovu hata miaka 5 ni yule yule ulivyokuwa hata kabla haujamwamini Kristo Yesu. Jambo ambalo ni hatari. Ukiwa unajifanana namna ulivyokuwa, maana yake hauna badiliko baada ya wokovu na kabla ya wokovu. Jambo hilo haliwezi kukufanya upige hatua. Hatua za kiroho zinahitaji mtu anayekuwa anapata badiliko tangu ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na sasa hivi lazima yaonekane mabadiliko tofauti na vile ulivyokuja kuokoka. Inavyoonekana wewe bado ni yule yule, maana yake wewe haujapata badiliko la ndani. Ni ngumu sana kuwa mwana wa Mungu. Sema amen. Mwana wa Mungu anapata badiliko. Umeelewa? Unanielewa eh? Kama wewe bado ni yule yule ambaye ulikuja kuokoka, bado uko hivyo hivyo, haujabadilika, wewe sio mwana wa Mungu. Na inawezekana wewe ukawa unapambana ubadilike, lakini mazingira yako na namna ya marafiki ulionao na namna ya unavyoongea na namna ya unavyotenda ni vitu vinakuzuia kuwa na Mungu, ambaye huyo pia ni adui wa njia, anayetaka ufanane na namna ambavyo ulikuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni hatari. Wangapi wamebadilishwa na Kristo Yesu hapa? Kila mmoja anajua mabadiliko aliyobadilika katika Mungu. Eh? Eh? Kama nafsi yako inakushuhudia umebadilika, ni rahisi kuyaona matendo ya Mungu. Lakini nafsi ikikushuhudia kwamba kuna bado ya viashiria fulani vya kale unavyo, utachelewa kumwona Mungu. Na mimi nimesema nataka niende taratibu, sina spidi, basi muda wangu uko vizuri, si ndio? Yaani leo umenifanyia vizuri sana kunileta hapa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia wana wa Israeli, Bwana, twendeni sasa, ni saa yetu ya kwenda kwenye ahadi na baraka. Mungu alishaahidi mapema. Kila mmoja ana ndoto yake ambayo anatamani itokee, na Mungu alishamruhusu nenda kwenye ndoto yako hiyo ambayo wewe unataka kuiendea na ufanikiwe kwenye ndoto hiyo. Lakini unapokuwa wewe umeanza kwenda, kuna nyuma huku fikra za watu zinawaambia, yani hata kama akianza tujitahidi sana asije akayaona matokeo ya kile amekianza. Hata kama ameolewa asije akaipata amani ya ndoa. Hata kama anafanya biashara asije akaona faida akalinda kwa sababu ya mtaji. Badala yake sasa tupambane mtaji uendeni. Jamaa anaweka njama huku nyuma, anasema mwambie kwenye ulimwengu wa roho, kama anaona ama haoni, anajua au hajui, lakini hatutakubali afike salama anakokwenda. Ikawekwa mitego ya majeshi, wamejipanga na magari yao, wamejipanga na farasi zao na silaha zao, wanataka kwenda kuwazuia watu ambao Ndio umetokea. Anaona mtu tayari wewe ni mjamzito, anaona kwamba labda imetokea ghafla umekuwa mjamzito. Kuna process ambazo Mungu amezifanya kukubarikia wewe upate ujauzito, na uliyembeba kwenye tumbo lako sio mtoto kama watoto wengine. Ndio maana ile vita unaiona ni kubwa kwenye ujauzito wako. Sasa wanainuka watu wapambane na kile ambacho kimeanza kwenda bila kujua aliyekiweka na kusudia nini juu ya hicho kitu. Ndio unatokea ubaya hapo. Yaani ghafla yetu unatokea unataka kunizuia mimi kwenda. Nashangaza sana mimi. Yaani unataka mimi unizuie kwenda? Uingie katikati ya njia yangu mimi uzuie nisiende? Na mimi naujua mwito wangu na namna ambavyo nimekubali kuitika kwenye kazi ya Mungu. Na kuna watu mimi nakuwa nawahurumia kwa sababu mimi nafikiri ninapoanza kwenda huwa sitaki kuona kizuizi. Kwa sababu mimi ni mtu mmoja natembea kama trekta. Napopita sisi ni tambarare, hakuna mabonde, hakuna milima. Maana mimi nimetengenezwa kwa jinsi ya kufuta mabonde na milima na vizuizi mbele ya watu waende katika hali ya amani. Jesus name, sema I receive. Yaani mimi nimesukwa. Kwa hiyo sasa unaona anawawazia mambo mabaya Farao, ingawa amepigwa pigo la mwisho la kilio kwenye taifa zima, na amekubali kuwaruhusu kwa sababu ya mapigo. Hakubali kuwaruhusu kwa sababu ya hiari yake. Kuna mahali ambako adui yako amenikwa, ndio maana anasema tumwache bana, kwa sababu ametuharibia mambo yetu sana huyu, tumwache tu aende. Lakini yeye hajakuachia kwa hiari yake kwamba nimeamua nimemwachia. Ni kwa sababu kuna kitu kimemkamata sehemu, kimemnika, anaamua achane na wewe ili angalau apumue. Siku atakapopumua atarudia tena kukushia, kwa sababu alikuwa hajakuachia kwa hiari. Yesu asifiwe. Wangapi wanajua maadui zao wamewachia kwa hiari? Anayeamini adui yake amemwachia kwa hiari, anyoshe hivi mkono. Kwa hiyo wewe hujaachia kwa hiari ni kwa sababu ukiwa kwenye maombi hapa una bidii. Unapiga, ukipiga unaweza ukambandika la jicho. Sasa akatoka kwenye mapigano kwenye ulimwengu wa jicho liko hapa. Sasa unaona umepumua kidogo kama wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi miwili. Mwenzi alikuwa anauguza kovu. Sasa kovu lilipopona akaona tena, anajua kumbe kuna bosi kumpambanisha, alishapiga hatua amejenga na nyumba, twende tuibomoe. Hayo ni mambo ya warokole hayo. Mapambano yetu hayafikagi mwisho. Ni mpaka mwisho. Hatuna mwisho sisi wa hatupumziki. Muda wote tunakaa kwenye roho. Hakuna muda wa kukaa kwenye mwili. Usije ukadanganyika. Kwa sababu watu wengi hawajui kwamba tunapokuwa kwenye kipindi cha amani ndipo uharibifu unakuja. Kwa sisi hatuwezi kuishi kama tuna amani. Ni mambo mimi nawaambia kila siku. Biblia inasema mzani yako kuna amani ndipo uharibifu. Kwa ukiwa katika majibu, na watu wengi wakiwa kwenye majibu wanasahau kukaa karibu na Mungu. Kwa sababu anafikiri imeisha. Musa alifikiri imeisha kuruhusiwa kwenda Kanaani. Alifikiri imeisha. Mapigo yale yalipopigwa yote mpaka la 10 akajua I say, asante Bwana umetufanyia amani. Kumbe mbele adui amemtegeshea. Wewe unaendelea mbele na amani yako, kumbe adui yako yuko nyuma na wewe anakufuata. Anasubiri ufike mahali litokee jambo ambalo litakwambia bana huwezi kuendelea. Na yeye achomeke mawazo yake katika hilo ambalo unaliwaza wewe uanguke tena. Sasa wanawaza tunafanyaje? Wako mbele ya bahari. Ugeuke nyuma, maadui wako na masilaha yao. Sasa Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee wapi? Unaendelea mbele wapi wakati kuna bahari pale? Eti adui wa njiani amesimama nyuma ni bahari. Nyuma kuna adui anamfukuza, mbele kuna adui anamsubiri. Unapita wapi? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungerudi nyuma? Au ungeendelea mbele? Wangapi wanaendelea mbele? Kesho tunamkia Victoria kesho. Ili tuendelee mbele pale kwenye maji pale. Tuamkie kesho Pale tufanye jaribio. Wangapi wanaendelea? Kesho pale Victoria tunaamkia pale. Ili tujaribu. Tujaribu hili. Tunamruhusu Mungu analeta angalau nyoka zinatukimbiza kuelekea kule. Sasa nyoka zimekimbiza na machatu, alafu pale Victoria tuone utaendelea mbele au utageuka nyuma. Utapita pembeni. Pembeni ni wapi? Mwa Victoria. Victoria ina pembeni. Kwa unapokuwa unasoma kwa namna ya picha. Sawa? Unaona ungekuwa wewe pale ungefanyaje? Hata wewe usingeweza kukubali kuendelea mbele. Kwa sababu jambo linakuwa mbele yako linakuwa ni zito. Lakini unaweza ukashindwa kuendelea mbele, imani yako ikawa thabiti ndani ya kwambia hakuna jambo linalomshinda Bwana. Ndani yako ukisikia unakutana magumu, lakini nafsi yako inakwambia hakuna jambo linalomshinda Bwana, hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Kumbuka pale ambapo huoni njia, Mungu anaiweka kwa sababu ndani yako umeamini hakuna linalomshinda. Lakini utakapoona mimi siwezi kuendelea mbele, wewe umeliwa mapema. Kwa hiyo inabidi unapoweka msingi wa imani, unaamini mambo yote katika Mungu anafanyaje? Yanawezekana. Na kama mambo yote kwa Mungu yanawezekana, hakuna sababu ya kurudisha nyuma, hata kama mambo ni magumu, hata kama nyakati ni ngumu, hata kama maisha hayaendi, hata kama hauna hela, hata kama hauna chakula, katika yote yeye anayaweza. Kwa hiyo unaendelea mbele ukiamini leo imekuwa ngumu kwa sababu ya utukufu wa siku ya kesho. Wewe unapambana kesho yako, unaachana na leo ambayo imekuwa hasara kwako. Amen. Unanielewa eh? Kwa hiyo ukiwa katika Mungu kwenye njia yako, maadamu umejua hii ni njia yako sahihi ya kukupeleka pale unakotakiwa kwenda, hakuna sababu tena kuanza tena mambo mengine. Unakaa kwenye njia yako unaendelea. Kosa ni kutoka kwenye njia. Usitoke kwenye njia aliyokutengenezea Mungu. Maadui wanaweza kuingia kwenye njia yako ambayo Mungu amekutengenezea, ila haijakwambia utoke kwenye njia ambayo Mungu amekutengenezea. Maana yake wewe ukae ambaye wewe ndio mmiliki wa njia, ili walioingia kwenye njia yako wakupishe wewe. Sasa sisi tunafeli. Unapoona umeingia kwenye njia ya baraka, adui yako amekusonga, unasema ngoja nimwache bwana mimi asinisumbue sumbue. Umempisha yeye, baada ya yeye kupisha wewe, wewe ndio umepoteza njia. Yeye anaenda kula mema ya nchi ambayo ni ya kwako wewe, wewe unaharibikiwa kwa sababu ya kutokujua. Usikubali kuwa kwenye njia yako ya kwenda Kanaani, adui akaingia ukamwacha. Wewe kaa kwenye njia, adui yeye mwenyewe ajiondoe. Umeelewa kweli wewe? Mbona naona kama hujaelewa? Tujaribu kuona. Mungu anaamua kuifanya imani sasa, anaambia wale wakasema, I say, kwa hiyo utuambie tukubaliane nao ili turudi Misri, au wewe unasemaje? Anawaambia, kwani mnamwamini Mungu? Wanamwambia Mungu hatumwamini, tunakuamini wewe. Wewe ndiye uliyetutoa, na Mungu uliyetuambia kwanza sisi hatukumuona. Wewe ndiye uliyetuambia kwamba Mungu anawapeleka Kanaani, wewe ndio unaijua, sisi hatujui. Kwa hiyo jambo la muhimu uhakikishe tumefika salama. Anawaambia subirini, kwa sababu bado kwenye njia ya haki, tukubali sisi kukaa kwenye mafuta ya kuendelea mbele. Akasema basi tulieni muone wokovu wa Bwana. Biblia inasema akaichukua fimbo yake akaenda kwenye maji akailengesha, akaiapa fimbo kwa kunyosha. Bahari ikagawanyika, ikapatikana njia pale. Akakaa nyuma yeye akasema mtangulieni. Wakatangulia. Mungu akawasha nuru juu yao kuwamulikia. Wao wanaiona nuru mbele, wanapita mahali wanapopaona. Nyuma yao kuna giza, lakini maadui wako nyuma taratibu taratibu wanakuja kwenye njia ambayo Mungu ameitengeneza. Mungu akimtengenezea mwenye haki njia, adui akaja nyuma yake na mwenye haki akakubali kukaa kwenye njia yake, yule aliyeivamia njia ya mwenye haki hawezi kufika anakokwenda yeye, kwa sababu hapajui, si njia yake, ni njia ya mwenye haki. Kwa usiogope waovu wanapoingia kwenye baraka zako, wanapofanya maigizo ya namna ya kazi yako, wanapofanya maigizo kwa namna ya biashara unayoifanya, wewe usiangalie waliojiingiza kwenye kazi hiyo.
Majeshi yao wameingia kwenye target ya maji ya bahari ya Shamu. Anasema sasa hautawaona tena kwa sababu umekaa kwenye njia yako. Biblia inasema Mungu akamwambia chukua fimbo yako igeuze tena kwa nyuma. Alipoigeuza kwa nyuma, maji yakawafunika wote, wakaangamia kwenye bahari ya Shamu, wakatosha wote, aliyepanda farasi na ambaye hajapanda, aliyepanda punda, aliyepanda ng'ombe, wote wakateketea kwenye maji, lakini mwenye haki akakaa kwenye baraka ya njia ambayo Mungu amemfungulia. Ni maombi yangu sasa asubuhi ya leo kwamba Mungu awatoshe maadui zako kwenye njia walioingilia, na wewe uende ufike salama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema haleluya. Unaweza usielewe, lakini ninachojua mimi ni kwamba Mungu anapokuwa ameamua kukupeleka mahali pa nafasi kubwa, lazima wainuke watu watakaosimama kinyume na wewe kwa namna yoyote, uwe mzuri, uwe mbaya, uwe mwema, uwe unasaidia, lakini lazima watainuka watu watakaopambana na wewe. Kwa nini wainuke? Mungu anawainua maadui wapambane na wewe, awaonyeshe wanaokuona yeye yuko upande wako. Kuna anayeelewa hapo? Kwa ukiwa umeokoka usije ukafikiri haujaribiwi na maadui wa njiani. Mungu amekuahidi wewe baraka nyingi. Utaolewa, utaoa, utazaa, utamiliki pesa nyingi, makampuni na miradi. Yale umeambiwa wewe, lakini nyuma yake kuna watesi wanapambana. Mambo hayo usiyaone. Moyo wako ukiugeuza ukasikia sauti zao, wewe umeisha. Lakini kama sauti yako hautairuhusu ipatane nao, macho yako yakatazama mbele ya safari yako, ninakuhakikishia mimi utafika salama kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa unaona sasa hawa wanaendelea na safari yao, wanaenda safari yao, wanaenda safari yao. Na walipovuka wakafika ng'ambo ya pili. Hebu sema haleluya. Biblia inasema walipokuwa ng'ambo ya bahari ya Shamu, wakatunga nyimbo, wakapiga vinubi, wakapiga vinanda, wakapiga na mazumari na mazeze, wakimuinua Mungu aliye hai. Wanaimba nyimbo za ajabu, wanasema wewe ni Mungu ambaye ni wa ajabu, Mungu uliyekuwepo tangu zamani. Na anayeimba, yani soloist wa ile nyimbo ni Miriam pale, anaimba, anawaongoza wenzie wanaimba. Tuone walivyoimba. Hebu fungua kwenye Kutoka 15. Anawaongoza nyimbo. Anasema hakuna kama Jehova, hakuna kama Mungu wa Israeli, Mungu atupendaye, Mungu aketie mahali pa sifa. Bwana Mungu wetu ni wa vita, na Bwana ndilo jina lake. Watu wote wakaingia rohoni, wakaanza kumtukuza Bwana kwa nyimbo za sifa, kwa sababu wamekuwa kwenye majaribu. Wao wanaiona sifa ile, wamemtukuza Mungu, anasema ni vema kumshukuru Mungu, lakini subiri kwanza, kuna mambo yako mbele. Hata kama sasa yani pokea mtaji ukaupokea, kuna jambo liko mbele pale mbele hapo kwenye huo mtaji. Kwa makini. Nasema hivi, kuwa kwa makini.